Mamlaka za afya nchini Marekani zimeshauri kusimamishwa kwa matumizi ya chanjo ya COVID-19 ya Johnson & Johnson baada ya kuwepo ripoti ya kusababisha kuganda kwa damu kwa baadhi ya watu waliochomwa. Mamlaka ya chakula na madawa ya FDA imesema kesi 6 katika dozi milioni 6.8 zimeripotiwa kutokea. Kesi zote zimetokea kwa wanawake wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 48 na madhara hayo yalijitokeza siku 13 baada ya kupewa chanjo. Gazeti la The New York Times limewanukuu maafisa wakisema kuwa mwanamke mmoja amekufa na mwingine wa huko Nebraska yupo mahututi. Johnson & Johnson pia imedai kuwa itachelewesha kupeleka chanjo hiyo barani Ulaya. Matukio hayo machache ya kuganda kwa damu yameripotiwa pia kwa chanjo ya AstraZeneca. Chanjo ya Johnson & Johnson iliidhinishwa kutumika nchini Marekani Februari 27 na imetumika mara chache ukilinganisha na chanjo zingine za Pfizer, BioNTech pamoja na Moderna.